Taifa ya Khalid Aucho ama Khalid Aucho, tunajua kwamba ilitolewa taarifa ya kusimamishwa Khalid Aucho kutokana na kile ambacho kilizungumzwa kutoka kwenye uongozi wa Singida Black Stars. Sasa leo pia ametoa taarifa ambayo inamzungumzia Khalid Aucho. Kabla tujagusia, itakuwa nzuri zaidi kama tutaipitia kujua kipi ambacho Singida wamekiandika. Ni taarifa kwa umma inasema kwamba kufuatia barua ya kukiri na kuomba radhi kwa makosa kutoka kwa mchezaji wetu Khalid Aucho, na baada ya kupitia kwa umakini utetezi pamoja na maelezo yake, uongozi wa Singida Black Stars kupitia kamati ya nidhamu ilikaa na kujadili swala hilo kwa kina. Baada ya majadiliano hayo, kamati imefikia uamuzi wa kumwondolea Khalid Aucho adhabu ya kusimamishwa kwa miezi mitatu kuanzia sasa. Kuzingatia majuto na dhamira aliyoonyesha mchezaji, ameruhusiwa kurejea kikosini na kuendelea kukitumikia kikosi hicho. Singida Black Stars inaendelea kusisitiza nidhamu, uwajibikaji na uweledi kwa watumishi wake wote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars Machi 5, 2026. Khalid Aucho yupo tayari kuendelea kukichapa pale Singida Black Stars.
Yes, Ni hata taarifa ya kipindi imetoka, nafikiri tulizungumza hapa kwenye Sports 24 nikasema ya kwamba tukio la Khalid Aucho na kile ambacho amekifanya haitochukua muda sana.
Mambo hayo.
Ni swala la kukaa wao kuzungumza na kumaliza. Na hilo tumeliona haijachukua hata muda mrefu, kwa maana tayari wameshakubaliana na Khalid Aucho amerejea tena kwa maana ya kuendelea kuwatumikia Singida Black Stars. Kwanza ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi kwenye kikosi, lakini pia namna ambavyo amekuwa akihusika kwenye timu ya Singida, sio tu kama mchezaji, kuna nyakati anaweza akawa kama kiongozi akiwa uwanjani, kwa maana ana kaliba ya uongozi, anapocheza anaelekeza wenzake, na kuna baadhi ya vitu ambavyo akivifanya Aucho tunaona kabisa vipi, mbona hichi kitu kama kwa professional yake sio kitu ambacho ni kizuri. Tulizungumza hapa, si mchezaji ambaye huko alikopita Gor Mahia, amepita Young Africans, labda hata akiwa timu ya taifa ya Uganda amewahi hata kuwa nahodha. Kwa hizo tabia labda za utovu wa nidhamu hatujawahi kuzisikia kwa Khalid Aucho, pia huenda imechochea na kurudishwa mapema zaidi kazini kuliko vile ambavyo watu pengine walikuwa wanafikiria.
Okay, sawa, inawezekana shughuli yake ilikuwa nyepesi sana, sema ilipaswa kumalizika hata chini chini, kwa sababu kama ni swala la kuto kwenda mazoezini, ilikuwa ni swala la kuzungumza na kupewa last warning kwamba umechelewa, tujapata taarifa zako, kwa nini hujaja kwenye uwanja wa mazoezi? Pengine inawezekana mawasiliano yakuwa mazuri, kwa maana tukaona hiyo taarifa, lakini mwisho wa siku wamekuja ku declare interest, nasema kuja kuwadhibitishia umma kwamba walichokifanya Singida Black Stars pengine inawezekana kilikuwa sahihi kwa namna moja ama nyingine, kutokana na barua ya mchezaji aliyoiandika na wao kuamua kumpa nafasi ya kurejea kwenye kikosini, lakini pia na wamefanya uchunguzi na mwisho wa siku ameonekana Khalid Aucho ni mchezaji mzuri sana. Kurejea kwa Aucho unaweza kuongeza chachu kwa namna moja ama nyingine.
Ya, kwa maana hata katika michezo ambayo amekosekana sio mingi kiasi kile. Na anaweza akaongeza numbers kwenye idara nzima ya kiungo na mwalimu kumpa machaguo mengi zaidi kwenye hilo eneo, na namna ambavyo amekuwa akitumika Khalid Aucho tunamuona zaidi akiwa kama kiongozi, nimezungumza hapa nyuma. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona, sina uhakika kama ama nitakuwa mtu wa mwisho mimi kuamini kama Singida hawajawahi kuongea na Khalid Aucho wao kiofisi kabla ya kutuma barua ama kuchapisha hadharani.
Hadharani, yeah.
Yaani lazima Khalid Aucho aliwahi kuambiwa.
Haya, sahihi.
Yes. Na timu kama Singida Black Stars inaendeshwa na watu wenye weledi na soka.
Wenye weledi, yeah, sahihi.
Kwa hiyo lazima walishawahi kuongea na Khalid Aucho, lakini Aucho huenda alichoambiwa hakukitekeleza kwa wakati huo. Ndio maana wakaamua kutoka hadharani na kumuonya sasa mbele ya umma, na tumeona haijachukua muda na amerejeshwa kazini.
Okay, sawa. Taarifa ya Singida Black Stars ambao wameitoa kwa umma kuhusiana na mchezaji wao raia wa Uganda na kiungo Wakati Khalid Aucho ambaye amerejeshwa kikosini kwa ajili ya kuendelea kukichapa pale Singida Black Stars kwa sasa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.